Mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, mimi kama mwenyekiti sina taarifa yoyote ya Pamba kunyang'anywa pointi kwa sababu sijui kama kuna rufaa imekatwa hapana. Tunachojua mechi ile ilitoka draw tukagawana pointi na tulikuwa sawa sawa. Kwa hiyo na mimi nayasikia kama wewe, lakini sina taarifa yoyote rasmi ambayo inahusu Pamba kunyang'anywa pointi. Na kwa nini imenyang'anywa sijui, na itanyang'anywa kwa sababu gani sijui, kwa sababu mimi najua tulikuwa sahihi na mchezo uliisha vizuri. Isipokuwa kama kuna mtu kata rufaa basi angeuliza huyo aliyekata, angeweza kuwajibu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa timu ya Pamba, sina taarifa rasmi na mimi naona tuko sawa sawa, tuna pointi moja, na hivi ninavyoongea kwenye msimamo wa ligi sisi ni wanne kama sikosei. Kwa hiyo ndicho tunachofahamu. Tuwashabiki wote wa timu ya Pamba Jiji, mechi ya kwanza iliyocheza Pamba ni mechi ya kwanza, ni mechi ilikuwa ngumu, mechi sio rahisi. Watu wawe wavumilivu, watajitokeze kwa wingi kuishangilia Pamba kwenye mechi ya Jumamosi. Lakini haya nayoongea mimi mpaka sasa hivi ninachojua ni kwamba Pamba ilipata pointi moja dhidi ya Tanzania Prison, na mtu anaweza kaongea tu lake kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuongea. Lakini ninachokuambia mpaka sasa hivi muda tunaongea ni huo, na sina taarifa nyingine zaidi ya hiyo. Isipokuwa muda umefika wa watu kujitokeza kwa wingi kuisupport Pamba, kuiunga mkono Pamba, kuona kwamba Pamba inafanya vizuri. Pamba si ya Pamba Jiji, Pamba ni ya watu wote ambao kila mtu ana maoni. Ni jambo jema kama wakitoa maoni, wakatoa ushauri kafanyiwa kazi, kuliko kusema Pamba, kulalamika kwa Pamba hakutatusaidia. Tumekaa miaka 23 bila kuwa na timu. Sasa leo mechi moja tu kila mtu akianza kukosoa jambo moja moja, hatuwezi kufika au kufikisha Pamba pale ambapo inataka. Lazima tushikamane, tuungane kwenye shida, kwenye raha, kwenye jambo lolote, ili tuweze kufikisha Pamba pale ambapo tunataka kupana. Nilisema siku zote kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Said Mtanda, amekuwa mstari wa mbele kama mlezi, anapambana sana usiku na mchana kuona Pamba inafanya vizuri. Mstahiki Meya, mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi, madiwani, management na viongozi wote wa timu ya Pamba na wananchi wote kwa ujumla, tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo imefika wakati watu kutiana moyo kuona kwamba yanayofanyika yanafanyika vizuri, na yale ambayo ni mabaya basi tukosoane vizuri, tuambizane vizuri, tuyarekebishe, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Lakini nirudie tena kwamba tuko vizuri, tutafanya vizuri, mambo yatakwenda vizuri.